Nielewa. Wakasema sasa tunataka tung'oe, tunataka tusafishe, ibaki ngano yenyewe. Yesu akamwambia hapana, acheni kwanza vyote vikue, alafu nitafanya kitu. Usije ukasubiri Yesu akakufanyia kitu, jifanyie wewe mwenyewe. Hujanielewa? Wangapi wamenielewa? Unaweza ukafanya unachofanya, Yesu akakuangalia tu, lakini usifikiri umepona. Kuna wakati unakuja utaibika kuliko unavyofikiria. Mwenye sikio la kusikia na asikie, na asikie. Nimalizie vipengele vichache. Kwa nini Yesu au kwa nini Mungu sasa aoteshe? Kwa nini Mungu aoteshe? Kwa nini anataka kuotesha kwako? Kwa nini wewe uko hapa? Kwa nini Mungu anakutaka aoteshe kwako? Kwa nini? Kwa nini anataka wewe uwe udongo mzuri na Mungu awekeze ndani yako? Kwa nini hukuwa kama wale wengine ambao Jumapili leo hawajapata nafasi ya kuja hapa? Kwa nini hukuwa wengine ambao wako barabarani wanaendelea na biashara na ukimuuliza jina lake anaitwa Rose, hujanielewa, anaitwa John, anaitwa Joyce, lakini yuko ana kanisa lake. Kama sio Mtakatifu Cecilia, ni usharika wa, kama sio usharika wa, ni Zion Revival Temple. Kwa nini? Lakini kwa nini aweke kwako? Kwa nini asiweke kwao? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, ili kuhifadhi uhai wa nyoka. Kama wakina Petro wangekufa, kitabu kile cha Mwanzo 7:1-5, mmoja atafutie. Kwa nini Mungu aoteshe kwako? Kwa nini ahifadhi kwako? Kwa nini ahifadhi kwako wewe? Una sababu gani? Una utakatifu gani? Mungu anatamani kuhifadhi hicho kitu kiendelee vizazi na hata vizazi. Musa wangekufa, wakina nani wangekufa, tusingepata haya tunayoyapata. Biashara ingeishia pale. Kitabu cha Mwanzo 7:1-5 inasemaje? Nisomee tu mistari michache tu pale, nataka tu uelewe pale. Aliyepata somo. Mwanzo 7:1.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
7:1 inasema, Bwana akamwambia Nuhu,
Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina.
basi mpaka hapo inatosha. Ingia wewe na jamaa yako katika safina. Ukiendelea anakuambia akaingiza kila kitu, na huyo Nuhu yeye mwenyewe, yeye na mke wake na watoto, na wao hawakuingia mabachela. Mungu alisubiri kwanza wakaoa, alafu ndio akaleta gharika. Ili iweje? Ili kutuhifadhi sisi tuweze kusikia habari za neno la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine unasema, kwa nini Mungu asiliondoe tu hili? Kwa nini asimalize? Kwa nini asimuondoe huyu mtu mbaya? Kwa nini Idi Amin atusumbue? Sasa hivi watu wengi hawamjui Idi Amin. Wale wa miaka 70 na kitu ndio wanamuelewa. Yaani mpaka wachawi waliingia kwenye maombi. Yaani nakumbuka bibi mmoja mchawi wa kupindukia, lakini anavyoongea hivyo vita unafikiri ni mtakatifu. Achana na vita kwanza. Visikie kwa jirani, visikie huko Kongo, visikie nchi nyingine, visikie huko wakina Irani wanapigana huko, wakina Libya huko, wakina Marekani, visije Tanzania. Kuhifadhi, Mungu akamsubiri kwanza Nuhu, watoto wake wamekuwa, watoto wake wamekuwa na wachumba, alafu akamhifadhi ili iweje? Ili sisi tuzaliwe na tusikie habari ya ukuu wa Mungu wetu. Akahifadhi na vitu vingine, matembo, simba, manyati, fisi, ili iweje? Ili vitusaidie. Hivi simba ana msaada gani kwa mwanadamu? Simba ana msaada gani kwa mwanadamu? Fisi ana msaada gani kwa mwanadamu? Huwezi ukaujua mpaka siku ukifunuliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaposema kwamba panya hana msaada anakula tu mahindi, yaani kuna watu kule kusini kule wakina Njomba ni chakula kizuri kuliko unavyofikiria. Tena hukiongei kwa kukikebei, unaongea kwa unyenyekevu ukiwa na adabu. Kapanya kangu. Sasa wewe ukisema ni mbaya, mwenzako anakushangaa. Ni sawa sawa na Mkatoliki na kitimoto. Sijasema mtiikiwe, maana hawali. Haleluya! Kwa nini Mungu anakusudi? Ndio maana amekuhifadhi. Kwa nini hukufa ulipokuwa mtoto? Kwa nini ile pepo punda? Kuna ugonjwa ulikuwa unaitwa pepo punda, mnaofahamu wataalamu wa afya. Pepo punda, yani ugonjwa ambayo unatutusika, yani mwili mzima unatoa viupele vidogo vidogo. Sasa hivi hauji kwa sababu kuna sindano zinachomwa mapema. Mtoto akiwa sijui na miaka mingapi, miezi mingapi, anapewa vinaitwa vinazuia. Lakini kipindi cha kwetu ulikuwa unatupata, maana bado tiba ilikuwa haijaonekana ya kuzuia. Sasa kwa nini sikufa kipindi kile? Kwa nini mpaka leo? Umezika watu wangapi? Umezika watu wangapi wadogo kuliko wewe? Mungu amekuhifadhi kwa sababu ya kusudi maalum.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko hapa bure, kuna kitu Mungu anataka ndani yako ukakifanya, ukapeleke Injili, ukaseme na watu neno la Mungu. Akamwambia sasa anatunza, anahifadhi uhai wa hivyo vitu ili watu wengine waweze kumjua Mungu. Nikakwambia sasa ile Petro angekuwa amekufa na kina Yakobo wale wanafunzi wote wameondoka, tusingepata neno tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie na vipengele tu viwili, lakini pili, kutunza hiyo mbegu. 6:13 Mwanzo 6:13 hadi 22 utasoma mwenyewe. Anasema anatunza hiyo mbegu. Mungu anatutunza sisi, ni mbegu, tunatakiwa tuzae 100 kwa 100, 100 kwa 30, 60, 30, 60, 100. Tuzae, tumletee Kristo matunda kwa ajili ya ufalme wake wa mbinguni. Tuzae. Wewe hapa, naomba asubuhi ya leo, maana inaelekea mchana haijafika, asubuhi ya leo uchukue mimba ili uzae. Si ndio hivyo? Ndio, uchukue mimba uzae, umletee Yesu matunda. Tuhifadhi hiyo mbegu, tuitunze, uzae, uwe na uzao kwenye ufalme wa mbinguni. Siku ile ya hukumu ukiitwa, una msururu anakuja. Walisikia injili uliyehubiri wewe, watu wakaokoka. Yesu anakuvalisha na taji, anasema hiki ni chombo changu, kilifanya kazi njema, kilihifadhi mbegu zangu, nilichokiweka ndani yake kimeleta matunda. Asiseme mnyang'anyeni huyu mkampe huyu, hapana. Aseme muingizeni kwenye ufalme wangu, aletewa kilicho bora, maana amefanya mambo mazuri. Mungu anataka ufanye kitu, uhifadhi hiyo mbegu, uitunze hiyo mbegu. Lakini mwisho, yako mambo mengi, lakini mwisho wa leo kupata mavuno mengi. Mungu anatarajia kupata mavuno mengi kwako. Kitabu kile cha Luka 8:8. Luka 8:8, kupata mazao mengi. Aliyepata nisomee Luka 8:8. Ndio namalizia hapa.
Luka 8:8 ninasoma. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea,
zikamea, zikazaa 1 kwa 100.
Zikazaa 1 kwa 100.
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio namalizia kuhifadhi, kupata mavuno mengi. Mungu anataka apate mavuno mengi kupitia wewe. Siku mzee, tuko kwenye chuo cha kupanda makanisa, tulikuwa wanafunzi kama 22 hivi. Alafu akaja askofu wa Jimbo, akaja na askofu ambaye muda wake umepita, hatumuiti mstaafu maana kesho anaweza akarudi tena, si ndio hivyo? Muda wake hapo umepita, anakula pensheni kwa muda huo. Akaja mwangalizi, waangalizi wengi karibu wote wapo hapo, ambaye hakuwepo aliyepata dharura na kamati zao, askofu na mke wake, askofu ambaye muda wake umeisha na mke wake, na wazee wengine wa heshima wa kanisa letu zuri la Tanzania Assembly of God wako hapo. Alafu ni watu 22 tu ndio tumevaa vishati vyetu pale, sio hata majoho, sio cha kupanda makanisa. Alafu ndio tunaitwa pale, tunashikwa mikono pale, tunapewa certificate zetu za kumaliza pale. Sasa mimi nasema hii gharama yote ya nini? Si mkuu tu akiwa hapa angetuita tu atukabidhi. Sasa baada ya kupewa kuondoka, kusimama jukwani kugonga mwenye magumu, hakujanielewa.